Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo Mbezi kwa Msuguri, ambapo inasemekana kwamba usiku wa kuamkia Jumamosi mume kwa jina Jeremiah Duma alimuua mke wake kwa jina Agnes Mushi baada ya purukushani kutokea usiku huo. Hata hivyo, kamanda wa polisi amethibitisha kutokea kisa hicho, huku akisema kwamba mume anayedaiwa kutekeleza jambo hilo amesema kwamba ni kutokana na wivu wa kimapenzi na mke wake ambaye sasa ni marehemu kuwa mlevi.
Okay.
Yes, nilikuwa nahitaji kupata taarifa na kama polisi sasa hivi mmefikia wapi? Yes.
Siku mbili tatu
Yes.
Hilo tukio lipo
Na mmefikia wapi?
Lipo, tuna taarifa.
Na mpaka sasa chanzo cha kifo hicho labda kwa uchunguzi wa awali ambao mmeufanya inasemekana ni nini?
Chanzo ni mambo mawili, yani kuna wivu wa mapenzi na ulevi. Kulikuwa na mgogoro wa ndani wa siku nyingi, mwanaume akimtuhumu mke wake kwamba anatoka nje ya ndoa. Na siku hiyo ya tukio mama alirudi saa 5 usiku akiwa amelewa, hiyo ndio nayo ilichangia sasa. Kwa hiyo ndio akaanza kupigana sasa, ndio akampiga, baadaye akasababisha kifo chake.
Mwanaume ameweza kuzungumza chochote labda kukiri kuhusiana na tukio hili?
Anasema anakubali kwa sababu anasema tu ilikuwa ni mgogoro, lakini hakunuia kuua, lakini sasa kwa sababu amesababisha kifo hawezi kuachwa.
Asante sana kamanda.
Asante.
Nilipata taarifa hii, nilipigiwa na shemeji yangu mmoja wa Moshi wakati nikiwa njiani naenda ofisini. Alipigia simu, nikamwambia subiri naendesha gari nifike ofisini. Akanipigia tena simu mara ya pili. Akaniambia una taarifa? Nikamwambia taarifa gani? Akaniambia bwana Riziki kafanyaje? Akasema bwana amefariki, ambaye ndio huyu marehemu Riziki, jina lingine anaitwa Agnes, lakini jina lake ambalo unajua watu wanakuwa na majina mawili mawili, yaani jina lake maarufu kwa Moshi ni Riziki, lakini jina lake la ubatizo ni Agnes. Akaniambia bwana amefariki, umepata? Nikamwambia sasa imekuwaje? Akasema tumepigiwa simu na Joseph kwamba majirani hapa walimpigia simu kwamba dada yako usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna ugomvi mkubwa huko ndani, kwamba amepigwa sana na mumewe, lakini inaelekea anahitaji msaada wa hospitali. Sasa yeye Joseph alivyotoka, alipofika kule, maana akuta kukashachukuliwa akapelekwa hospitali, hospitali ile ya Bochi pale. Alipofika pale akakuta kashafariki. Na akakuta pale mumewe yuko pale ameshafungwa pingu na marehemu amefariki. Labda kwa kuelezea tu, baada ya mimi kupata hiyo taarifa, basi nikaenda zangu ofisini nikaangalia mambo yangu ya kazi, nikatoka sasa kuelekea huko. Hapa kaka yake na shemeji yetu mkubwa ambaye ni kaka yake na mume wa huyu marehemu, akasema, akanipigia simu akaniambia, nilikuwa nakutafuta lakini hii namba nimepata kwenye simu ya marehemu, nilikuwa nataka tuonane tuje tukae tuongee. Nikamwambia kwani shemeji imekuwaje? Akasema ndio hivyo kama ulivyokuwa umesikia, mimi mwenyewe Duma ambaye ndio shemeji yetu alinipigia simu siku kwamba wana ugomvi na Mama Rozi na hali sio nzuri. Akasema kwa hiyo akaona kama haeleweki, ikabidi na yeye aje. Akasema na yeye alivyokuja akakuta kwa hospitali, alikuja hospitali ndo akakuta yule bwana amefungwa pingu. Basi akawa ananiambia kwamba nakushauri huu msiba tuuhamishe uende Kimara. Nikamwambia sasa mbona itakuwa haraka sana? Tusibe sana naona kwa sababu hapa hatuna wenyeji na nini. Nikamwambia basi kuna majirani. Alafu ni vizuri msiba mtu kwa sababu alikuwa nyumbani kwake ukafanyikia kwake.
Lazima tuje tukae hapa tushauriane, tutafute mtu wa kuangalia nyumba tuhamishe msiba. Nikamwambia sasa ya maamuzi yao tusiwe nayo, tusubiriane wote kwenye kikao, tukikaa ndo tutaona. Lakini nikamwambia kuna majirani na nini. Kwa kweli mimi nilivyokuja hapa nimefika kwenye saa 7 hivi. Nikakuta jumuiya wameshaleta hilo turubai, jumuiya wameshapika chakula hapa. Akaniambia basi mimi naona kwa sababu jumuiya wameshaleta turubai na nini, basi haina haja tena tuhamishe msiba, tuache ukae hapa hapa. Tukaacha msiba ukae hapa. Sasa mimi nikawa nimejaribu kuongea na majirani. Kuna jirani wa nyumba fulani hapo chini. Nikamwambia kwani nyinyi kwa sababu ni majirani, hebu tuelezeni imekuwaje huu msiba? Yeye akasema kwamba usiku huyu shemeji alienda kumgongea, akawa amemwambia kwamba aje amsaidie. Hizo tofauti zao zilikuwa zimetokea, sasa naomba uje unisaidie tumpeleke hospitali. Kwa hiyo anasema alivyokuja yeye alivyomwangalia anasema aliona kama huyu kashakufa. Lakini baba shemeji, basi tafuta mama mwingine tu wawili, kwa sababu anasema alivyokuja alimkuta mtupu, alikuwa na nguo wala nini, na alikuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo aliona kama yule bwana alikuwa anaweseka, kama labda sio anataka akimbia au nini. Akamwambia shemeji bado mzima, tumpeleke hospitali. Kwa hiyo kilichofanyika pale, wakatafuta jirani mwingine, wakawa mama wawili, wakamvalisha nguo ndio akaenda hospitali. Nadhani walipofika kule ndio daktari akamwangalia, wakawa wamesema na daktari, daktari alimwangalia na kuita askari. Sasa askari ndo akaja pale, wakamchukua yule bwana, ndo wakarudi naye huku nyumbani kuangalia. Kuna kijana mmoja ni mgeni hapa, mtoto wa kakao na shemeji yetu, wakamchukua naye wakaenda naye polisi, wakamwambia tunaenda kumfanyia maelezo, mpeni nauli atarudi. Wakasema basi ngoja tumfuate. Kwa wale ndugu waliokuwa wametangulia hapa, yule kaka mkubwa na wengine wakaenda kumsubiria yule kijana, akaenda kuhojiwa kule Kibamba, kituo kipya cha polisi. Basi baadaye baada ya mtoto kufanya mahojiano ndo akarudi. Sasa mimi nilipokuwa nimefika nikawa nimemwambia shemeji, kwani imekuwa kuwaje mpaka jamaa akachukua maamuzi hayo? Akasema tu hata yeye kwenye kumhoji kijana, ugomvi ulianzia chini kule underground kule. Kama nani alivyokuwa mengi. Yaani marehemu alivyoona amezidiwa sana kwenye kupigwa, akapanda ngazi kukimbilia huku juu. Kwa hiyo jamaa naye akamfuata huku juu, huku juu ndo alikuja kufia huko. Huko sebleni huko. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo.
Labda sasa mtazamaji anayekutazama sasa hivi anatamani kufahamu taratibu za msiba mpaka hapa mmefikia wapi, na je, marehemu atazikwa hapa nyumbani kwake au mtasafiri naye, nini kinaendelea?
Swala la marehemu tulikuwa tuna mvutano hapa familia mbili, upande wa mume na si upande wa mke. Kwa mfano taarifa za kule Moshi walikuwa wanasema kwamba wanaomba mtoto wao apelekwe kule kutokana na kitu kilichokuwa kimetokea, kwamba basi wanataka akazikwe kule nyumbani. Lakini huku nao wakasema kwamba huyu ni mke wetu wa ndoa, ni mke halali, tuna uhalali naye. Swala hili lililotokea ni la kisheria, lichukue mkondo wake. Lakini swala la kuzika, wao wanataka wampeleke Kondoa. Ehe. Kwa hiyo tulikuwa tuna mvutano huo, basi kaka mkubwa hapa akasema kama ndio hivyo, asiende Moshi wala asiende Kondoa, azikwe hapa Dar es Salaam. Na baada ya hapo wazee tukaambia, wakawa bado hawaelewi. Mama mzazi anasema mimi siji huko, kama mnamzika wenyewe na nini na baba. Tukaona kama tukaongea tena tukashauriana tena, baba akatupigia jana saa 2 hivi kwenda na kama yeye ataafiki kama atazikwa hapa hapa kwenye huu mji. Kwa hiyo tulikaa tukaongea kikao familia zote mbili tukaafikiana, lakini tukasema tuangalie kiserikali, je, hili jambo linawezekana? Kwa hiyo tulienda kwa mwenyekiti wa serikali na mwenyekiti wa serikali ameshughulikia hilo swala hilo, limeenda mpaka wilayani, kibali kimepatikana cha kuzikwa, tutamzika hapa hapa.
Kwa hiyo atazikwa hapa. Na msimamo wa mama sasa unasemaje? Kwa sababu alisema hatafika, je, atakuja au?
Msimamo wa mama bado tunataka tuongee naye, tuna kikao kikubwa tena leo ambacho kwa sababu leo sasa ndio inabidi tutoe taarifa kwenye jumuiya, mwenyekiti ajue hii taarifa za ibada na mambo mengine, kwa sababu kesho, leo tumemtoa pale Bochi hospitali tumempeleka Mlongazila kwa sababu anasema lazima akapimwe kwenye hospitali ya serikali. Kwa hiyo leo OCD akatuambia ni vizuri, japokuwa muda ulikuwa umeenda, tumchukue tumhamishe kabisa Kwa hiyo marehemu tushamhamisha, bochi tushampeleka Mlongazila, na kesho saa 2 ndo tunakwenda kwa ajili ya kufanyia postmortem. Baada ya hapo sasa polisi wanasema hicho linaloendelea litakuwa mikononi mwetu, ila anasema sasa akishafanywa postmortem asikae sana, azikwe.
Mtazika lini mnatarajia?
Sisi tunataka tuangalie kikao cha leo. Naona kama mipango itaenda vizuri, tulipenda tuzike Alhamisi. Kama haitaenda vizuri, tutazika Ijumaa.
Mmefanikiwa kuona mwili upo katika hali gani?
Maono.
Tumeona mwili,
Upo katika hali gani? Ana majeraha yoyote?
Inasemekana amevunjwa shingo.
shingo imevunjwa, shingo.
Shingo inazunguka. Shingo inazunguka kabisa.
Poleni sana, tunatamani kufahamu we ni nani yake na marehemu.
Mimi marehemu ni mtoto wa shangazi yangu, mama yake na baba yangu ni mtu na kakake, baba moja mama moja.
Jina kamili?
Jina langu Joseph Laurent Kimario. Na marehemu mwenyewe mimi ndo nimemwozesha huyu mume na nimemfanyia mpaka sherehe ya kila kitu mikononi mwangu.
Kitu cha mwisho, anayetutazama pia alikuwa anatamani kufahamu kwamba enzi za uhai wake kuna kesi yoyote ambayo ulikuwa mnapokea kama familia, we kama kaka ambaye ulisimamia shughuli yake ya ndoa?
Kesi nilisha kutokea za kawaida tu za kulumbana kati ya mke na mme ambazo nilishai kusuluhisha. Yaani issue kubwa pa nani, mume alikuwa hataki mkewe anywe pombe. Alikuwa hataki anywe pombe. Hata kama akinywa pombe huwa anakunywa wakiwa wote wawili. Lakini hataki anywe pombe. Hilo jambo tulishaliongelea na tukamwambia yule marehemu ajirekebishe, afuate jinsi mume anavyotaka, na aliweza kujirekebisha kwa kipindi kirefu. Kwa anaenda sawa, na kwamba ikiwezekana chukua tabia zako mbili, nywa nyumbani kwako. Hata ninavyosikia hiyo siku kwa tetesi ambazo sina nazo, aliagiza bia zake tu hapo mbili, alikuwa anakunywa, na mume alivyorudi alikuta sijui anakunywa, ndio ikaanzia hiyo kasheshe hapo au vipi, ni kitu kama hicho. Lakini labda niseme tu kwamba unajua ndoa ni uvumilivu, kwamba hamna ndoa ambayo imenyooka 100%. Kuna milima na mabonde, kuna vitu ambavyo ukiwa kama mwanandoa inabidi uvivumilie, vingine ambavyo unaona kabisa hichi hata kama kwa mwenzangu kimekuwa kiko tofauti, lakini kila mtu ana madhaifu yake, hamna mtu mkamilifu. Kwa hiyo sasa nadhani tu bwana amekuwa na hasira zaidi, au kama alikuwa na jambo lingine, hilo ndo sijaweza kuelewa mpaka ikafikia hatua hiyo. Maana kama walipigana huko chini mpaka yeye akakimbia akaja juu akamfuata huku juu, na huku juu ndio alikofia. Sasa sijajua alikuwa na hasira gani kiasi gani.
Marehemu ameacha watoto wangapi, wana umri gani na wapo wapi?
Marehemu ameacha watoto watatu. Rosi siko sana karo. Huyo wa kwanza miaka 11. Wa pili huyu mwingine ndo mdogo kabisa.
Wapo wapi sasa hivi?
Nadhani wa pili miaka 6, wa pili miaka 6.
Wako wapi sasa hivi watoto?
Watoto walikuwa wamepelekwa kwa kakake na huyu muuaji.
Tena muuaji.
Lakini sasa leo kule polisi walienda kuwachukua. Kwa hiyo aliitwa kaka mtu hapa na polisi. Alipofika pale polisi akamwambia tuone watoto walipo, wamewachukua, walikuwa wanaongea nao pale polisi. Kuna askari mmoja wa kike, askari wawili wa kike walienda kuongea na watoto. Lakini wako kwa babao mkubwa.
Okay.
Walichukuliwa hapa siku ile ya Jumamosi, siku hiyo ambayo kumetokea hilo tukio.
Na mwanaume majina yake mawili ni nani?
Mwanaume anaitwa nani?
Jeremia Duma.
Jeremia Duma.
Nekta. Yuko Nekta baraza.
Yuko baraza la mitihani, yuko NECTA. Jeremia Duma ndio jina lake.
Asante sana.
Asante.